Sema kwamba mtu utafika mahali utakuja kujikuta unaanza kutafuta adui yako ni nani, humuoni tena, hakuna adui tena. Yaani unakuta kila mtu, huna rafiki wa karibu ila huna adui. Watu wote unaona wamekuwa sawa kwako wewe. Kwa hiyo unajikuta kila mtu ni ndugu yako. Hapo ndio ule undugu unakuja sasa. Kwa hiyo unakuta kila mtu ni ndugu yako. Kwa hiyo unajikuta kila mtu unaweza ukashiriki naye hiki na kile. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa jinsi hiyo huku ndani sasa tunazungumza habari ya ndani kwa mtu. Huku ndani kunaweza kukaanza kukaa na usalama fulani kwa ajili ya kile ambacho Mungu labda angetaka kuwekeza ili kiweze kufanya kazi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mimi nataka kuyaona maisha ya hapa duniani na ya baadaye, tunaziona kanuni ambazo zinaonekana ni za kawaida sana, lakini ndio zilizobeba maisha yetu. Na sisi tunahangaika na mambo mengine ambayo yasingekuwepo hayo kama haya yangekuwa yamefanyiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mengine yanakuja yanajitokeza kwa sababu haya ambayo tunayojifunza yapo. Kwa hiyo ndio yanawaita. Si tunasema shetani akishawekeza kitu chake ndani wanaitana. Kwa hiyo yeye kwake, wewe kama investment yake, yeye hujaza. Kwa hiyo wataitana. Huyu atamwita mwenzake, atamwita mwenzake, atamwita mwenzake, atamwita mwenzake, ili aweze kukutumia na kukutesa katika maisha. Lakini unajikuta unapofanya haya ambayo nasema, unakuta una offload, na unapotoa unakuta unabakia kuwa mwepesi, na inakuwa nafasi nzuri ya Bwana kutengenezewa makao yake ya kuweza kukaa. Petro wa kwanza hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 21 Biblia inasema. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21 Biblia inasema. Itaanzia mstari wa 20. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Wewe umekosea alafu unajifanya kwamba unastahimili. Hiyo unaopata ni haki yako. Unajua hapo anamaanisha nini? Kuna namna ambapo kupitia yale ambayo tunayoyabeba yasiyompendeza Mungu yanasababisha mateso ya aina fulani katika maisha yetu. Kupigwa, hiyo anayosema kupigwa, yanasababisha mateso ya aina fulani katika maisha yetu. Na mateso ya namna hiyo yamekuwa yakichukuliwa na sisi wenyewe kwamba ni mapito, lakini si mapito. Ndio maana hapa anasema ni ustahimilivu gani huu mnapopigwa kwa ajili ya makosa ambayo mmeyafanya. Hiyo ni haki yenu, kwamba msimsingizie Mungu katika hilo. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahamili mtendapo mema na kupata mateso. Sasa ninapotenda mema nikayapata mateso, hayo naweza kuyastahimili, kwa sababu ndio kanuni, ndio kule kuutesa mwili, kwamba mwili unaingizwa kuishi katika aina ya maisha ambayo haujazoea. Kwa hiyo nitastahamili ili kuuzoesha mwili, ili mwili ufike mahali uweze kuishi hivyo na hayo yawe sehemu ya mwili. Kwa hiyo ikisha kuwa sehemu ya mwili, utakuta kwamba wewe ambaye ulikuwa labda una tamaa ya mwili, unafika mahali unasahau kwamba kuna kitu kinaitwa ngono. Yaani kama ni masuala ya zinaa. Wewe ambaye labda ulikuwa na tamaa ya vitu na nini, mpaka unaiba kazini, utosheki na kadhalika, unakuja unafika mahali unakuta kwamba unaanza kutosheka. Kitu gani kinafanya unaanza kutosheka? Kwa sababu kuna makorokoro yalikuwepo kule ndani, sasa yameondolewa, na yanapokuwa yameondolewa, mwili ule sasa unafanyiwa adjustment ili uweze kuishi kulingana na kanuni za Mungu. Na unapofanyiwa adjustment, ina maana kama tumbo lilikuwa kubwa linaanza kurudishwa. Unashangaa tumbo lilikuwa linajaza vitu vingi kwa sababu ya matakataka ambayo ulikuwa unayapokea, lakini sasa matakataka hayo hayapo. Kwa Mungu kuna vitu vinavyoingizwa kwa utaratibu. Kwa hiyo kilichoingizwa kina sehemu yake ya kukaa. Sehemu ambazo zimebeba utupu zinafanyiwa kushrinki, yani zinatengenezewa mazingira ya kushrinki ili kusiwepo na nafasi isiyokuwa na kitu cha kufanya. Kwa hiyo unajikuta kwamba zinaposhirinki sasa, mwili wako unashirinki, Nafsi yako inashiringi. Nafsi ikishiringi, mawazo juu ya kitu hicho yanapotea, yanaondoka, hayatakuwepo tena. Mwili ukishiringi, tamaa juu ya kitu hiko hakitakuwepo tena. Kwa hiyo utakujikuta kwamba unaishi aina fulani ya maisha ambapo wewe ulikuwa hujui kwamba kuna aina hiyo ya maisha, kwa sababu ya mfumo ambayo nilikuwa naishi nao zamani. Ndio hii inayoelezea kwamba kuna sifa gani kama wewe umekosea alafu unateswa, hiyo ni halali yako. Lakini kama ulitenda mema alafu ukateswa, ya kupasa kustahimili, kwa sababu unautesa huo mwili ili uweze kuuingiza kwenye uzoefu wa aina fulani ya maisha. Na mwili ukisha shiringi ukashiringi ukashiringi katika eneo, mwishowe unakuta kwamba unakuwa mdogo. Mambo mengi yaliyokuwa yanakuchanganya changanya utakuta hayapo. Unaanza kuona maisha yako yanaanza kunyooka, kwa sababu umeanza kuiona njia na umeanza kupita kwenye njia. Kwa hiyo unakuta aina ya maisha utakayoanza kuishi ni aina ya maisha isiyofungamana na vurugu nyingi ambazo zilikuwa ni sehemu ya wewe. Haya yakawa ndiyo maisha yako, na maisha hayo ukawa uliyatengeneza wewe kutokana na yale ambayo uliyabeba wewe, ambayo kwa hayo ndio yalikufanya wewe uwe huyo ambaye ulikuwa, kwa sababu vitu hivyo vilikuwepo na vilikuwa lazima vifunction, lakini sasa vimeondolewa na nafasi zao zimeshrinki, kwa hiyo havipo. Kwa hiyo hakuna kitu kitakacho function, na kwa sababu hakuna kitu kitakacho function, kile ambacho ni cha Bwana ndio kitakuwa na nafasi ndani yangu. Na kama cha Bwana kitakuwa na nafasi ndani yangu, ndio pale utaona kwamba kuna mtu sasa anaanza kuonesha sura fulani kwa ajili ya mambo ya Mungu ama kwa ajili ya Mungu. Changamko linaanza kuonekana, bidii inaanza kuonekana, kwa sababu kuna vitu vimeshaondolewa, havipo tena ndani yake. Kwa hiyo hiyo unastahimili, kwa sababu unautengenezea mwili mazingira mazuri ya kukaa. Na mara nyingi hatua kama hizi zinaletaga ushindani. Hizi ndio hatua ambazo watu wengi wanapata shida, alafu wanashindwa kuvuka ng'ambo ya pili, kwa sababu hapa pana mashindano makali na makubwa. Wale waliokuwa wanamiliki eneo hawataki kutoka, na wewe unataka watoke, kwa sababu una kitu unataka kifanyike ama kiingie ndani yako, ama umemruhusu Bwana. Sasa kila akija anakuta kuna watu, akija kuna watu, kitaka kukaa kuna watu wanamzuia. Sasa kuna upinzani ambao unakuwa unaendelea ndani. Upinzani wenyewe we utaujuaje? Utaujua katika kuona ni namna gani ambavyo kuna vitu unaona unatakiwa kuviacha, lakini wakati mwingine unaona kama vinakuja, alafu unasikia kama vile unataka kwenda kufanya, alafu unaona kama vile kwani nikifanya kuna nini? Unaona kama vile unasikia urahisi fulani wa kwenda kuvifanya. Sasa hiyo ndio nafasi ambayo unayotakiwa kusimama kwa ujasiri na kuifanyia maamuzi, kwa sababu ukishindwa hapo, umewatengenezea mazingira tena ya kuendelea kuwa na uhai wao, na kwa upande wa ufalme wa Mungu kutabakia kuwa sufuri hivyo hivyo. Na mimi kama ni mtumishi, ndio nakuta watumishi wengi tunabaki kukaa juu ya mawe na kuanza kuhalalisha vitu ambavyo havipo, kwa sababu sisi tumeshindwa kutoka hapo. Sisi ndio tunatakiwa tutoke hapo ili tuweze kuwatoa watu katika maeneo hayo. Haya ni maeneo yanayoshikilia watu katika miili, na haya ndio yanayotengeneza maisha ya watu. Haya yanatengeneza maisha ya mtu mpaka ndio yanayomfikisha mtu kwenye hatima yake. Maisha ambayo yanayonifikisha mimi kwenye hatima na yatengeneza mimi kwa yale maamuzi ninayoyafanya mimi. Maamuzi nikifanya ya kuendelea, natengeneza maisha yangu na itanifikisha kwenye hatima. Na maamuzi nikifanya ya kuacha, natengeneza maisha yangu na hatima yangu itajulikana katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu msaada wake kwetu anatusaidia kulingana na huo mkondo. Sasa unajua Roho Mtakatifu hachezi karata, na sisi tunaweka maisha yetu kwenye karata. Si mnajua kucheza karata, nani apate nani akose. Then tunamweka Roho Mtakatifu aingie acheze karata na pepo, kwamba nani atakaye win. Kwa hiyo kama ni wewe umewini, haya basi sasa hivi ni zamu yako, safari nyingine mimi nitakuwini. Roho Mtakatifu acheze hizo karata. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuyatengeneza mazingira ya maisha yetu yabebe mfumo huo, lakini hiyo si sahihi. Ndio maana tunajikuta kwamba Watu wengi wamejikuta wako mahali ambapo sipo, na wengine ndio wako kuzimu leo, walishakufa kwa sababu ya kuchezesha karata kwenye maisha yao. Karata hatuchezi, maana Roho Mtakatifu hachezi. Yeye ni gentleman, atakuacha, atawaacha hao mapepo waendelee. Siku utafanya maamuzi ndio utamuona huyo anakusaidia katika maamuzi uliyoyafanya. Siku hujafanya maamuzi, hutaki, anakuacha, unaendelea unafanya. Na sasa mwisho unakuja kuanza kumlaumu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Mbona uliniacha? Ni wewe ndio ulikuwa hujafanya maamuzi, sio yeye alikuacha. Wewe ulimuingiza kwenye bao, ukamuingiza na partner mwingine, lakini wewe unatakiwa ufanye maamuzi ili yeye sasa akusaidie. Si ndio huduma yake hiyo ya kutusaidia? Ehe, ili aweze kunisaidia. Na hata alipotaka kunishauri mimi sikutaka kumsikiliza. Alipotaka kunisaidia mimi sikutaka kumpa nafasi. Alipotaka kuniongoza mimi sikumruhusu. Aya, alipokuwa ananifundisha nisiende kwenye njia hizo sikutaka kumsikiliza. Sasa wakati ushatumbukia unataka akufariji huko, na hawezi kukufariji kwenye hilo shimo. Lazima sasa wewe ufanye maamuzi ya kutoka hapo. Fanya maamuzi kwamba hutaki, ndo anakuambia alete mkono wako, njoo hapa, ndo ataanza kukufuta machozi, atakutoa pale. Lakini ni nani amefanya? Nimefanya maamuzi ya kutaka kutoka, ndipo yeye ananishika ananiondoa mahali pale. Kwa hiyo mstari huu wa 10 na sura ya pili mstari wa 18 ambaye tumeusoma na wa 19 anasema, maana huu ndio wema hasa, huu ndio wema hasa mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu. Yaani kwamba unatafakari. Unajua kuna Kiswahili huyu anasema kwa kumkumbuka. Unapata huzuni kwa kumkumbuka. Hapa kwa kumtafakari. Yusufu wakati alipokamatwa na yule mwanamke mke wake Potifa, alimkumbuka Mungu wake kwa kumtafakari. Ndio akasema, no, nitawezaje kumtendea ama kumkosea Mungu wangu kwa namna hii? Sasa mimi nawezaje kuikwepa dhambi? Nawezaje kukaa mbali na Bwana? Lazima kumbukumbu ya Mungu ikae ndani yangu. Lazima nimkumbuke Mungu, lazima niwe na mtafakari Mungu, lazima awepo ndani yangu nikimfikiria. Yaani mawazo yangu yawe yanamfikiria yeye katika yeye alivyo, ndiposa nitaweza kukimbia hii. Yusufu akasema siwezi kufanya. Lakini inakuwa ngumu kwetu sisi wa kanisa kwa sababu watu wanamkumbuka Mungu wakiwa kwenye ibada tu kanisani. Hata wakiwa kwenye maombi hawamkumbuki Mungu, kwa sababu akiwa kwenye maombi anapeleka shida zake. Kwa hiyo sio kwamba anamtafakari Mungu, yeye ana shida zake, kwa hiyo anataka Mungu amfanyie. Kwa hiyo akiwa kanisani ndio kidogo anaweza kumtafakari, kwa sababu labda kumehubiriwa neno ambalo likawa changamoto, likaleta changamoto kwenye maisha yake. Ndio pale anaweza akatafakari. Ngoja atoke nje ya mlango wa kanisa, anawaza yale ya huko, na hayo ya huko sasa ndio hayo maisha yaliyobeba uchafuzi. Uchafuzi kwa maana kwamba watu anaoambatana nao, mazingira anayoyaishi, hali anayoishi na kadhalika na kadhalika, mwelekeo wa maisha yake, kila kitu kiko mbali, kinamweka mbali na Mungu. Mazingira ambayo unayozunguka na kuyaishi yanakuweka mbali na Mungu. Watu unaozunguka nao, una interact nao, wanakuweka mbali na Mungu, kwa sababu ni watu either hawana Mungu ama hata kama wameokoka lakini ni wale hawajaweza kufika kwenye hatua ya kujizuia, bado mazungumzo mabaya yanazungumzwa. Ama unakuta, hatujasema usiwe na wenye dhambi, tuna ndugu zetu pia ambao ni wenye dhambi, lakini unakuta hamko fungu moja la kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, tunakaa tunaanza kuzungumza hiki na kile, kwa sababu mtu wa duniani chochote ambacho unaenda kuzungumza naye ni nini sasa? Labda kama ni biashara, na hiyo ni kazi, ama labda ni mambo ya kazini, mko kazini mnafanya kazi, hiyo inaeleweka. Lakini urafiki, Biblia imesema kabisa nuru na giza, urafiki uko wapi? Urafiki unatoka wapi? Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kuna kitu ambacho mnafanana, na hicho kitu ndicho ambacho kinakutoa wewe sasa kwenye uwepo wake Mungu. Sasa unapokuwa huko, maisha yako huko, maneno ndio. Kuna siku mtu unakuta anaongea maneno ya ajabu mbele za watu, kwa sababu Anakuwa na sura mbili ama tatu. Nilisemaga siku moja, kazini ana sura nyingine, nyumbani ana sura nyingine, mtaani ana sura nyingine, kanisani ana sura nyingine, kwa aina fulani ya watu ana sura nyingine. Sasa mtu wa namna hii ni ngumu kuweza kumkumbuka Mungu. Kumkumbuka Mungu, Biblia inasema neno lako lijae kwa wingi ndani yangu ili nisikutende dhambi. Kwamba neno ni Kristo ajae kwa wingi ndani yangu. Anapojaa kwa wingi ndani yangu, kumbukumbu yake haifutiki. Haiwezi kufutika. Hata kama unaosha vyombo, hiyo kumbukumbu inakuwa ndani. Hata kama unazungumza na mtu masuala mengine ya kazi, ile kumbukumbu inakuwa iko ndani, haifutikaki. Lakini ikiwa kama unafikiri ni kwa nini watu wanateleza hiyo kuingia kwenye dhambi haraka? Kwa sababu wanapokuwa kwenye mazungumzo kwa mfano ya biashara, hawana ile kumbukumbu ya Mungu ndani yao. Hayupo. Na kwa sababu hayupo, ni rahisi kwenye biashara hiyo kumuingiza mtu huyu kwenye shida ama kwenye uharibifu, kwa sababu Mungu hayupo. Lakini katika kila jambo lazima awepo. Niko na familia, tumekaa mahali sijui tuko wapi, lazima hawajaokoka, lazima mimi kwangu hiyo kumbukumbu lazima iwepo, kwamba nimekaa na watu hapa hawajaokoka, lakini kumbukumbu lazima iniambie mimi ni nani na ni wa nani na niko na nani. Kwa hiyo yule niliye naye ndiyo sasa nitakuwa namkumbuka katika hayo. Sasa utajikuta kwamba mazingira yoyote ambaye mtu atakao kwenda nayo atakuwa maisha yake yamebeba usalama. Amina. Yamebeba usalama. Anasema kumkumbuka Mungu, kumkumbuka Mungu. Mstari ule wa 20, wa 21 anasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa. Sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo. Akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi. Ndio hapo sura ile ya pili, yes. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya. Unaona, kitendo cha yeye kutukanwa, kuteswa, hakuogofya, maana yake hakuogopa. Kitendo cha kutukanwa na hakurudisha neno, kwa sababu ni ule upendo uliokuwa umejaa ndani yake juu ya ulimwengu na juu ya wanadamu. Kwa hiyo hakuweza kurudisha. Lakini leo mimi nimeokoka, mtu amenitukana, alafu nasema wewe una bahati nimeokoka. Sasa nikisema wewe una bahati nimeokoka, maana yake huku ndani kuna kitu kingine. Sasa natumia wokovu kama kisingizio, lakini kama sio wokovu, leo ningekufundisha adabu. Sasa hiyo ina maana hicho ambacho unachokisema kiko ndani, ni kwamba unakizuia kisitokeze kwa nje ili kiweze kwenda kutenda kazi. Lakini tunamuona Yesu hapa, yeye alinyamaza. Kwamba mtu wanamtukana anafanya nini, anawaangalia ile ya Stefano, Mungu asamehe, maana hawajui anachofanya ni kitu gani. Wao wanamtukana, wao wanampiga, yeye yuko na mawazo mengine, anamkumbuka Mungu wake. Wao wanafanya hivi, yeye anamkumbuka Mungu wake, anamfurahia Mungu wake katika mateso yake. Sasa haya ndio tunaambiwa kuyastahamili ni haki yetu, kwa sababu unauruhusu mwili kuingia katika aina fulani ya maisha ambayo matokeo yake baadaye mwili utazoea. Anasema alituachia sisi tuwe kielelezo, tufuate nyayo zake, kama jinsi ambavyo hakutenda dhambi. Mstari wa 23, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo tunaona hapo, tunaona aina fulani ya maisha. Kama Yesu alituachia sisi kuwa vielelezo, ina maana yeye alikuwa kielelezo namba 1, alafu ametuachia sisi tuwe vielelezo namba 2 kwa wale ambao tunasema ni hadhira namba 3.
Wale ambao tunaowataka sisi waingie kwa Yesu, wamtazame nani sasa? Watatutazama sisi tunaokwenda kusema nao. Kwa hiyo wanapotutazama sisi, lazima waone kitu ambacho kimebeba utofauti na namna yao, kile ambacho kitawafanya wao waweze kuona kwa nini natakiwa kuingia katika nafasi hii, kumpokea Yesu. Kwa hiyo hapa tumeona huyu mwekezaji alitengeneza mazingira yake vizuri ya jinsi gani ya kufanya kazi zake kwa mahesabu yake aliyokuwa anayajua, na namna gani ambavyo kama ni dhambi zinatakiwa kuondoka ndani yangu, ni namna gani natakiwa kuwa ili basi niweze kufanya yale ambayo yeye amekusudia niweze kuyafanya kama mtu niliyeokoka na kama mtumishi niliyeokoka. Lengine ni kwamba, la pili ni kwamba yeye anawekeza ama amewekeza kwa hekima. Alipowekeza, aliwekeza kwa hekima, hakukurupuka. Aliwekeza kwa hekima akijua anachowekeza ni nini. Ndio maana tukiangalia utendaji wake wa namna gani alifanya katika kumkomboa mwanadamu, process zote zinaonyesha kwamba kuna mpango madhubuti ambao uliokuwa umetengenezwa ama umeandaliwa kwa ajili ya kumrejesha mwanadamu. Na kwa jinsi hiyo, wokovu hauwezi kulinganishwa ama kutumika ama kueleweka ama kutambulika. Hauwezi kutumika ama kulinganishwa ama kueleweka ama kutumika kwa namna yoyote ile ambayo imebeba misingi ambayo sio ya kiufalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahesabu yake Mungu na mahesabu yangu nitakaotaka kubeba nayo wokovu, kuna mahali tutashindana, kuna mahali mimi nitashindwa, kuna mahali nitamzuia, kuna mahali nitazuia kitu fulani kisije ama kisiweze kufanyika. Kwa hiyo yeye ni mwekezaji, na katika uwekezaji wake aliwekeza kwa hekima. Andika Ayubu sura ile ya 9. Andika Ayubu sura ile ya 9 mstari ule wa 4, mstari wa Ayubu sura ya 9 mstari wa 4. Ayubu sura ya 9 mstari ni wa 4. Anasema yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake naye akafanikiwa? Yaani kuna namna ambayo hakuna jinsi mwanadamu anavyoweza kufikiri anaweza akamkona Mungu na akafanikiwa. Katika ujanja wote wa kibinadamu ambaye mwanadamu anaweza akawa nao, lakini inapofika kwenye nini ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yangu ama kwa ajili yako, hapo lazima nikae kwenye mstari wake. Lazima nikae kwenye mstari wake. Ndio anasema hakuna aliyejifanya kuwa mgumu mbele yake akafanikiwa. Na mimi ndio napenda kusema kwamba mtu yeyote anayetaka kujua akamtafute shetani akamuulize. Yeye aliyejifanya kuwa mgumu kwake Mungu wakati aliwekwa kwenye nafasi fulani akajikuta hayupo tena, na akajikuta nafasi hiyo hawezi kuikaa tena na hawezi kuirudia. Sasa kwetu sisi wanadamu lazima tuelewe hiko. Kazi ambayo Mungu amefanya, hekima yake imepita fahamu za kibinadamu na fahamu zote. Siwezi mimi nikafikiri kwa akili yangu ya kibinadamu kwamba naweza nikamsaidia Mungu kufanya biashara yake ambayo yeye anajua anataka ifanye vipi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hamna. Maana yake ni nini? Chochote ambacho tunachotakiwa kufanya kwa ajili ya Mungu, kanuni lazima tukazitafute kwake. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza mazingira yoyote ya kiutumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu na akafanikiwa kama si katika lile ambalo ni kusudi lake yeye. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Hakuna.
na hata kuwepo. Nitatumika kwa hasara, mwisho itakuwa hasara ni ya kwangu, mbingu naweza nikaikosa ama ikawa vinginevyo, labda nikiwa nimetengeneza. Kwa hiyo ni investor ama ni mwekezaji ambaye aliwekeza kwa hekima ya ajabu, na hekima yake aliyowekeza nayo mwanadamu kwa akili fupi ambayo tunayo tulioipokea kutoka kwa ulimwengu ambao shetani ndio aliachilia hekima hiyo, tunafikiri kwamba tunaweza kuiendesha kazi ya Mungu ama lile kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani yangu kwa mfumo wa kiulimwengu, kwa mfumo unaotokana na akili yangu. Hapana, hapana. Kile ambacho mimi nakiona kwamba ndicho kwake Mungu sicho, kulingana na mahesabu yake. Ndio hapo sasa inanitaka mimi lazima yeye awe na mimi katika utendaji. Ndio tumeona pale mwanzo, mwenyewe ndio anakuwekwa hapo. Sasa swali, kama tumemuona mwanzo kwamba yeye ni investor ambaye anatenda mwenyewe, anakaa ndani, anasimamia pesa yake mwenyewe, cash ana trade nayo mwenyewe, kwa maana anakaa ndani yangu, ananitumia mimi kwenye trading ili kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Kama yeye anafanya hivi, sasa inakuwaje mimi yeye akiwa humu ndani yangu katika utendaji tunatenda pamoja, alafu mimi nikaweka ya kwangu kwa ajili ya utekelezaji? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa maana yake kwanza kinachofanyika ni nini? Lazima nitatengeneza mazingira yeye aondoke. Akishaondoka ndio nitachukua yale ya ulimwengu, ndio nitaanza kufanyia kazi. Na hapo ndipo mahali ambapo tunajikuta tunafanya kazi ya Mungu isiyoweza kuzalisha kwenye ufalme wake. Sababu hatuwezi kuzalisha kwenye ufalme wake, lazima yeye mwenyewe awepo na kuhusika katika kuzalisha. Kwa hiyo amewekeza kwa namna ya hekima ambapo mwanadamu anataka ama hataki, anaelewa ama haelewi, lazima akubaliane na yeye. Ndio tunamuona Musa mwisho alifanya kama vile anaweza akaenda tu hivi, na ndio alimalizia safari pale, kwa sababu hakuelewa investment ambayo Mungu alikuwa ana invest kwa taifa la Israeli ilikuwa inalenga nini. Ndio akamwambia, nyinyi sasa mnafanya mambo gani? Nataka kuniharibia kazi. Hapa ndio mwanzo. Mimi naenda mpaka Agano Jipya, bado we Musa ndio umeanza kazi, kuna Yesu anakuja. Sasa wewe unataka kumalizia kazi hapa, Yesu asije. Wewe afadhali twende nyumbani ukapumzike. Naona umechoka sana, umezeeka. Achia wengine wachukue kazi, waendelee kufanya kama ambavyo mimi nasema, ili Yesu ifike wakati wake uliotimilifu aweze kuja na kuweza kuleta watu kwangu mimi. Sasa na sisi ndio hivyo hivyo. Huu ni wakati wetu tuko nao. Mitume walikuwa na wakati wao, na wao walifanya hivyo, walifanya sawa sawa na Mungu. Na sisi tunatakiwa tufanye sawa sawa na yeye, kwa sababu tunafanya kazi iliyo yake kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Yeye ndio mwekezaji. Mimi Helena ndio mwenye kampuni. Nimekuajiri wewe ama nimewaajiri nyinyi muweze kufanya kazi kwenye kampuni yangu. Alafu kuna wanaozalisha, kuna wanaofanya hivi, kuna wanaofanya hivi, kuna wanaokaa mezani kwenye fedha, kuna wanao hivi na vile. Alafu kila mmoja kwenye hiyo kampuni anafanya anavyotaka yeye. Hiyo kampuni inaenda hiyo. Ndio maana kazi ya Mungu imekwama. Hiyo kampuni haiendi. Kila siku utakuta kuna mikorogo. Akienda huko kwenye pesa wamelipwa watu ambao sio. Nani alikwambia uwalipe? Oh, aliniletea fulani. Kwani oda unapokea kwa nani? Kichwa inauma, anaenda kwa huyu. Na nyinyi na nyinyi sasa hiyo ndio kichwa Yesu anazunguka nayo kila siku. Anakuta mikorogo na michanganyo kila mahali. Huyu ameinuka na hiki, kule ameinuka na hiki, huyu amefanya hivi, yule amefanya hivi. Issue inakuja moja tu. Faida gani imezalishwa kwenye ufalme wa Mungu? Hakuna hata moja. Unakuta yote hayo yanayofanyika, pamoja na yote hayo, lakini pia hakuna ufalme unaozalishwa kwa sababu kanuni ya utendaji inatoka kwake, kazi ni ya kwake, na jinsi ya kutenda inatoka kwake. Ndio maana yeye mwenyewe anakaa kutendea kazi. Sasa wakati tumemfukuza tukafanya kazi zetu wenyewe, kwa sababu ya, nikisema kumfukuza ni kwa sababu ya kukumbatia yale mambo ambayo hatutakiwi kuishi nayo sasa, ili kumpa yeye nafasi aweze kukaa ndani na kusimamia investment yake. Twapaswa kufanya hivi. Na hii niseme kwamba tuna watumishi, na inawezekana kwamba labda ulikuwa ulishasikia ama wewe umefanya ama umeambiwa ufanye kwamba uombe sana. Mimi siko hapa kusema tusiombe, tunaomba. Lakini nasema ukifanya kazi ya Mungu kwa kanuni za ufalme, utazalisha kwa ajili ya ufalme. Ukifanya kazi ya Mungu kwa kanuni zako Na ukaomba sana, hautazalisha kwa ajili ya ufalme. Kwa nini hautazalisha kwa ajili ya ufalme? Hata ile mbegu ama yale matunda utakayozalisha yatakuwa dhaifu kiasi ambacho hayataweza kustahamili. Ndio maana unakuta kwamba kanisa linazaliwa, watu wanaokoka wasiokuwa na uwezo wa kustahamili dhambi, yani kuishinda dhambi. Kwa hiyo unakuta kwamba kazi inafanyika inakuwa ngumu, yani kazi inakuwa ngumu, inakuwa kubwa kuliko ilivyotarajiwa kwa sababu ya kanuni. Sasa mwenye kazi alikuwa na hekima yake, mpaka mtu akafungua kampuni yake ya kutengeneza soda alijua anafanya nini. Mimi siwezi kuja kuanza kusema kwamba niliona hivi nikaona nitengeneze hivi, alafu tunapeleka makreti ya soda dukani, tunaona tunarudishiwa makreti ya soda nini? Watu wamekataa, tumeuza, watu wamelalamika, wamesema ladha imekuwa tofauti. Haya, tunakuja kwenye kiwanda, nyinyi we mbona imekuwa hivi? Ah, sisi tuliona tuongeze hiki kwa sababu tuliona hivi. Kwa hiyo nashangaa kwamba vitu vinaenda kuwa sumu kwa watu, na wale watu wanakuwa hawawezi kufurahia ile product ambayo inayotoka kwake yeye. Sasa tunajifunza ya kwamba Mungu ana hekima na mimi nahitaji hekima yake kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Siwezi kutumika bila hekima yake, kwa sababu hekima yake ndio ilianza kusudi na hekima yake ndio itamaliza kusudi. Kwa hiyo mimi natakiwa kukaa ndani ya hekima hiyo, kwa sababu alijenga kazi yake, alijenga hata